Kulingana na upendo wenu wenyewe mnaonesha, vraiment tunashukuru sana na mapokezi yenu ni mapokezi vraiment mazuri sana, na Mungu aendelee kuwabariki, muendelee na upendo. Karibia kwetu USA, saa yote kabisa, mlango uko wazi.
Amen. Tuko peke yetu, tuko na watu kutoka Marekani. Wao wa Marekani wanataka niongee nao, waniambie wameonaje Canada so far, wanafikiriaje? Wanawambiaga oh, eti Canada si tunaishi maisha mepesi sana, serikali inatudekeza, serikali inatupatiaga pesa ya bure, serikali inatulipia nyumba. Ni kweli na sio kutaka kwetu. Serikali yetu ya Canada ndio nzuri zaidi, kwa hivyo sisi hatuna mashaka. Nitaongea na wale wa Marekani niwaulize, je, niweze kufanya comparison, tuangalie, je, Canada na US ni wapi kuna urahisi kidogo wa maisha, ugumu wa maisha uko wapi? Kwa hivyo we stay tuned, usiende mbali.
Si hatuna mamisaada mingi sa vile nyie mafamilia zinaishi hapa
Nilikuwa napiga ma overtime kwa kazi mpaka comptable akaniambia ulifanya kazi ya mzuri.
Si tuko na support nyingi kutoka kwa serikali huko.
kwa government mko nazo, si hatuna nazo.
Ya. Tuko bien, tuko
Okay.
Yeah, so tunatumika
tuko bien.
Kuna mzungu mmoja mwenye
Bien.
mwisho tu ya mwaka una claim matax zako, unaweza pata kidogo ba.
Sana. Franga yetu haina valeur, mimi na valeur humu.
So kutokana tu faida tudogo tudogo na comparison
Hapa
Za Marekani sana tumako valeur juu maéchange, lakini ukiweka mu comparaison tunaona
umeona. Wewe ukipata nafasi sasa hivi ukiambiwa uchague labda kubaki Marekani ama
ni tuko bien.
ziko na valeur.
Iko na valeur sana.
kuhamia Canada, unaweza kubali ama utabaki Marekani?
Mtu
Hey my good people, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Kama kawaida tuko maeneo ya huku tena. Tuko wapi huku? Canada. As you can see. Mambo ni mengi tena huku. Muda utakuwa mchache leo. Yaani mambo ni mengi, muda ni mchache. Hizi zote hapa ni nyama. Leo ni Samedi ama ukitaka Saturday kwa Kiingereza, Jumamosi kwa Kiswahili. Kule Kongo tunasemanga siku ya posho ama siku ya sita. Tuko hapa familia kubwa sana. Tuna watu tofauti tofauti hapa. Steve Mweusi, mambo vipi? Uko poa? Huyu hapa ni ndugu yake ya Steve Mweusi niko naye huku Mtanzania, huyu yuko huku Canada, lakini kuna ndugu zangu wengine hapa. Huyu hapa amekaa jikoni anaitwa Juma huyu hapa. Huyu ni Mkongo. Niko na ndugu yangu hapa mnyama mwenyewe anaitwa nani huyu hapa? Tipson. Kwenye maandalizi yake ya nyama choma. Leo sherehe ni kubwa sana. So nitakuwa nakutembeza tembeza ukiwa unatulia tu hapo hapo nyumbani kwako, kwenye kiti chako, kwenye sofa lako, unaangalia vizuri. Tuko maeneo ya huku Canada. Maandalizi ni makubwa sana. Hii bado ni maandalizi. Kwa hivyo ukikaa kwa kutulia utaelewa kwa nini leo tumekutana hapa wengi sana. Hizo zote bado ni nyama. Vitu viko vingi, viti vimepangwa as you can see. Kuna watu hapa, viongozi wao wametulia hapa wanasubiri mambo yawe tayari ndio waweze kuanza kupata sherehe ianze rasmi. Kwa hivyo naweza kukuonyesha na frame kila kitu unakiona vizuri jinsi mambo yalivyo. Sio hapo peke yake, nitakuingiza hadi ndani uweze kuona. Haya hapa ni magari ambayo wameyatumia na wote hawa ni raia wa Afrika. Yaani kuna raia wa nchi tofauti tofauti, wapo wa Kongo, wapo watu wengi sana. Lakini leo kwa bahati nzuri hatuko peke yetu, kuna hadi watu kutoka Marekani, namaanisha United States of America, pia wao wameweza kututembelea siku ya leo na wako pamoja na sisi hapa. Parking limejaa haya magari yote kuanzia hapa kwenda hadi huku hivi, kila kitu kimejaa. Acha nikuingize ndani pia uweze kuona kile ambacho kinaendelea ndani. Hapa ni kwa ndugu yetu tena Tipson, tumerudi tena siku nyingine baada ya kukuonyesha ile video ambayo nilikuonyesha nikiwa nafanya naye interview. Sasa leo ni siku nyingine tena ambayo ametualika hapa kwake. Ndani maandalizi yanaendelea kama kawaida. Kina dada huku wanapiga makeup ya kawaida, wamama wametulia huku ndani, wao wanaandaa chakula huku ndani, sisi tunaandaa nyama choma kule nje. Huyu hapa ni Denise kwenye ubora wake. Uko poa eh? Kama kawaida anafanya kazi yake ya makeup. Jiko limejaa vitu lundo lukuki. Wapo hapo wa Tanzania, wa Kongo, wa Rwanda, wa Burundi. Yaani dunia nzima iko hapa leo. Wa Marekani wamefika, raia watoto pia wanatulia huku wakiwa wanasubiri sherehe ianze rasmi, afu mambo yaanze pamoja na sisi. Kwa hivyo kaa kwa kutulia mahali ambapo ulipo. Mimi nitakuwa nakupatia tu update ya kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. Naona vinywaji vinaendelea kufika. Kwa salama.
Vinywaji vinafika. Yaani kila mtu anakuja na boksi lake la vinywaji. Kila mtu anaingia na vinywaji. Yaani mambo huku ni ya kufurahisha sana. Kama kawaida tuko Canada. Tuna sababu muhimu ya kufanya leo tukusanyike hapa pamoja kama raia wa Afrika kutoka mataifa tofauti tofauti. Hii ni kitu ambacho wanakuambia kila siku kwamba sisi tuna upendo mkubwa sana. Tunashirikiana kwa mambo mengi. Tuna sherehe na leo tutakuwa tunapiga ngoma, tutakula, tutacheza kama kawaida. Nadhani ile video ya kwanza uliona vile tulivyofurahia, na leo pia nyama zimeongezeka. Leo nyama ni nyingi sana. Ona hizi leo naona tu zote ni kitimoto ama hizi ni hii ni ng'ombe hii. Mbuzi hii. Oh, mbuzi. Sijawahi kula nyama ya mbuzi. Miezi 6 nikiwa Canada sijakula nyama ya mbuzi. Leo nakula nyama choma ya mbuzi. Oh, nyama choma. Kenya nchi ya nyama choma. Nakumbuka nyumbani. So kwa hivyo watu wangu kaeni kwa kutulia. Sherehe ndio linaanza. Bado sisi tuko kwenye maandalizi. Tukianza tunaanza na wewe. Tulia hapo hapo. Huku hatuko peke yetu. Tuko na watu kutoka Marekani. Wao wa Marekani wanataka niongee nao waniambie wameonaje Canada. So far wanafikiriaje? Wanawaambiaga oh, eti Canada sisi tunaishi maisha mepesi sana, serikali inatudekeza, serikali inatupatiaga pesa ya bure, serikali inatulipia nyumba. Ni kweli na sio kutaka kwetu. Serikali yetu ya Canada ndio nzuri zaidi, kwa hivyo sisi hatuna mashaka. Nitaongea na wale wa Marekani niwaulize, je, niweze kufanya comparison, tuangalie je, Canada na US ni wapi kuna urahisi kidogo wa maisha, ugumu wa maisha uko wapi? Kwa hivyo we stay tuned, usiende mbali. Sisi tunaendelea na maandalizi kama kawaida, as you can see vitu vinapikwa kila mahali. Nyama ni nyingi sana, yani watu wanapanga mishikaki hadi wanachoka. Leo ni kula nyama, leo hapa zimeanguka mbuzi tatu. Mbuzi tatu zimeanguka siku ya leo. Yote kwa sababu gani? Kusherehekea pamoja. Sama ndio wakati ambao tunakutana kama ndugu, kama hivi leo. Leo ni Friday, hata sio Saturday. Leo ni Friday. Imagine hii sherehe ingekuwa Saturday, ingekuwa na watu kiasi gani? Maana hawa wote wameshatoka makazini lakini wanatulia hapa. Mbuzi dume, sema mbuzi dume. Tena ni nyuki dume. Nyuki dume. Uko poa? Leo unaongea na Watanzania wa kwenyu. Nitarekebisha pale, nitarekebisha. Juma hata kucheka. Nitakata, nitafanya editing. Nimemuita nini? Nyuki dume huyu hapa. Wanasemaje leo utaongea na watu wa nyumbani?
Haya, habari.
Hautaki kuongea tena?
Sina neno, niache kwanza.
Mkoa gani nyumbani?
Kigoma.
Kigoma.
Mwana KG.
Huyu hapo wa KG, ndugu yake ya Mwijaku. Unaona hata wanafanana na Mwijaku sana.
Huyu Baba Levo pili.
Wanafanana na Mwijaku. Sema hala.
Baba leo ni mwe huyo.
Sema hala. Huyu hapa ndugu yake ya Mwijaku, nadhani unamuona. Anafanana na Mwijaku kabisa. Kama unavyoona watu wanazidi kuingia wengi sana. Haikuwa sherehe ya kitoto, ilikuwa ni sherehe kubwa kiasi. As you can see, wageni wanazidi kufika kumiminika, yani watu wako hapa. Nyama zetu huku zinaendelea kuiva. Hawa wote hapa, imagine wote hapa, wote ni raia wa Afrika, wote hao wa Afrika.
Sie wote tuko wa Afrika.
Nyinyi mko wa Afrika.
We.
Wewe ni Mwafrika wa wapi bwana Idi?
Tumetoka sisi ni Wakongomani, tumetoka Burundi.
Wewe ni Mkongomani umetoka Burundi eh? Anaitwa Idi Santos.
Idi Hamisi Kamzizo.
Idi Hamisi. Eh?
We.
Mzizi wa jiwe.
Mzizi wa jiwe Kamzizo.
Kamzizo huyo hapa.
Nyama tuko tunasubiria nyama.
Aha, unaona hao wote hao ni Waafrika hao. Tumekuja tena hapa kwa ndugu yetu tena Tipson. Unaona? Watu tofauti tofauti. Ehe. Kutoka nchi tofauti tofauti tumekutana tena hapa. Na sababu ya kuwa hapa tena leo, kuna ndugu zetu ambao wametoka Marekani. Wako chani wa Zoom. Hawa hapa wawili. Hawa hapa no, ni hawa hapa. Hawa hapa wanavaa nguo nyeupe. Hawa wawili ndio wametoka Marekani na wake zao ambao ni mashemeji yake ya ndugu yangu Tipson. Sasa ndio sababu ya sisi kukutana huku hivi. Unaona eh? So guys, as you can see, leo tena tuko huku kwa ndugu yetu Tipson.
Kama unavyoona leo parking limejaa, magari ni mengi sana. Hii ni magari yetu yote ambayo tumekuja nayo hapa, na nimeshafanya mambo mengi sana, tumepiga story nyingi sana, lakini shughuli muhimu ambayo imetuleta huku unaweza kuona tumesababisha kitraffic jam fulani hivi. Haya magari yote hapa, haya hapa, haya magari hapa, haya magari yote hapa. Hapa ni pale kwa ule ndugu yangu Tipson ambaye alinunua nyumba Canada ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu. So tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu zake hawa ambao wako huku. Kuna wale wametoka Marekani, ndio sababu kubwa ya sisi kuweza kuwa huku leo. Kama unavyoona tuna wageni wengi hapa, watu kutoka nchi mbalimbali. Hiki hapa ni chakula tayari kimepangwa. Hawa hapa ni kina dada pamoja na wamama wako hapa tayari. Vijana pia wako huku pande wa jiko la nyama choma. Tumechinja mbuzi hapa, tumeangusha mbuzi nyingi sana hapa. Kwa hivyo kama kawaida nyama zinaendelea kuchemka huku tukijipanga. Kwa hivyo stay tuned uweze kujua sababu kubwa sana sisi kukutana hapa ni nini siku ya leo. Hii ni yote ni kujaribu kukuonyesha ya kuwa Waafrika tuko wengi. Wote hapa ni Waafrika kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika, lakini leo wote tumekutana hapa Canada tukiwa kwenye sherehe kama hii ya leo. Tunaweza kuita sherehe kwa sababu vipindi kama hivi vidogo vidogo vya sama, sherehe kama za birthday, sherehe kama za kupokea wageni hivyo. Maana kama nilivyosema kuna shemeji zake hapa ambao wametoka Afrika au wametoka Marekani. Kuna shemeji zake hawa wawili hapa wanavaa nguo nyeupe, wametoka Marekani. Hawa ndio ambao pamoja na wake zao ndio wametukusanyisha hapa siku ya leo tuweze kuwasherekea na kuwafurahia, kwa sababu hali inaruhusu tuweze kuwasherekea. Kwa hivyo mahali popote ambapo ulipo na wewe unaomba Mungu siku moja akufanyikishe mpango uje na wewe kutulia zako huku Canada, upige pesa, lakini pia upige maisha yako huku kama kawaida, utulie. Endelea kumuomba Mungu, endelea kusali sana, endelea kupambania kile ambacho unakipambania, kwa sababu una uhakika ya kuwa Mungu anasikiaga maombi na atakusikia, au sio bwana? Noma sana. Sawa. Tunatoa salamu kwa ndugu wote ambao tumekutana hapa siku ya leo. Tuko hapa kwa sababu ya furaha kubwa sana. Ndugu yetu Tipson pamoja na familia yake wametualika hapa siku. Wengi wetu wanaweza kuwa labda hawaelewi kwa nini tuko hapa, lakini sababu kubwa ya sisi kuwa hapa, kinachotukutanisha hapa, ndugu yetu amepokea wageni kutoka Marekani, yani US, ambao kuna dada zake lakini pia kuna mashemeji zake ambao wako hapa. Na sisi kama familia yake ya hapa Trois Rivières akatuweka pamoja, akaweza kusema ya kuwa tukuje pamoja tuwaone ndugu zake, kama kuna kitu cha kuchangia japo kidogo chakula tukule pamoja, tufanye mazungumzo, watufunze mambo ya Marekani, watuambie labda kule wanaishije, tofauti ya maisha ya huku na kule. Baadhi nishawauliza maswali kwenye interview ya channel yetu ya Leza TV. Kwa hivyo ndio sababu ambayo tuko hapa. Tuna chakula mbele yetu, lakini pia hatujui, wengine hawajui wale wageni miongoni mwetu wako wapi. Kwa hivyo ningeomba ndugu yangu Tipson labda aweze kutuonyesha wale wageni wako wapi.
Ndio. Jambo tena ndugu.
Jambo sana.
Ndio. Pengine ningeweza kuisoma sasa Papa Mbale. Yuko hapa.
Okay.
Bofre yetu ule pale.
Bofre yetu hapa hivi na Mama Arlette nangisogea hapa pembeni. Simama tu mama, simama.
Mke wake huyu.
Wangekuwa nakaa wawili wawili.
Wawili wawili ndio.
Mke wake huyu hapo.
Sogea pembeni yake pale wakuone.
Ndio.
Dada yangu huyu Arlette na bwana yake huyu hapa.
Yeah.
Kwa ndani.
Inakuwa tu miaka 15 tuonana.
Okay.
Alikuja 2010.
Miaka 15.
15 ans. 15 ans tuonana 2010, tunakia onana tena 2025.
Wow.
Yani furaha ndio maana tunasema leo tusherehekee zaidi na zaidi.
Safi sana.
Biko na watoto watatu na kesho kutwa tutapata wanne. Mungu ambariki sana.
Amen. Tunaona kabisa.
Okay, tunaweza tukakaa wenyewe.
Ya, tunashukuru sana.
Niko na mwingine petit frère yangu naye alikuwa akasema na kisi wanakia wale na mimi sitakosa kuya.
Makofi tafadhali.
Na mimi nakuya Jerry simama pale wakona.
Jerry all the way from USA.
États-Unis. Ndio wanafuatana na Arlette.
Yeah, wanaongeza.
Wanafuatana wote wawili na Arlette vile. Ni mkubwa na wanafuatana vile.
Okay.
Ndio. Hapa niko na ngine couple yangu. Tulikuwa nabo nyuma nyuma Bukavu kwa mariage ya pili mbele nikuye wako tulikuwa kwa mariage yake. Elena pita huko mwisho wa kwako na wewe.
Mabibi, mbona unite na adabu?
Elena. Yeye ni wa kidogo kidogo wengine. Bwanake naye anaitwa Justin na ametoka États-Unis.
Wow.
Nilipokea mali yake Bukavu
Uko bien.
Ah bon?
2017.
Anajileta yeye mwenyewe.
Na mtoto wangu naye anawafuata wote.
Muniangule s'il vous plaît.
Ndio matunda yao ya kwanza hii niko nayo.
Wow.
Nasubiria ya pili na ya tatu tujue. Na bakasema ngisi wale wanakuya tuchangie safari sisi wote pamoja, tukule chakula jioni pamoja na bandugu, tule familia yako ya Trois Rivières.
Ndiyo.
Basi ndio familia yangu hii iko États-Unis.
Safi sana.
Vingine biko hapakuya biko hapakuya lakini batakuya bientôt. Na vingine biko Sweden batakuya nabo tutawapokea tena.
Makofi tafadhali.
Aziza yeye bwana baba bashamjua.
Aziza ni familia ya Trois Rivières.
Yeye ni wa hapa hapa, yeye ndio alikuwa Aisha kuya kula deja. Kisha mbona tena bila kunyumba siku hapa. Nani kwa na watoto wake.
Yeah.
Okay. Sasa ndio yote mimi najua familia yangu iko pale vile.
Yeah. Tupige makofi kwa familia, tuwakaribishe wageni wetu.
Tunaijua sana.
Nani? Ameshasema familia yake, nyinyi mnaijua, si nyinyi watu wake wa Trois Rivières. Haya, kuja mke wa Tipson.
Uongo wanaijua. Simama bibi ya Tipson.
Mama Tipson, piga makofi mazuri kwa Mama Tipson, makofi mazuri kwa Mama Tipson.
Bibi ya Tipson nini nani?
Wende huku.
Hawajakuona huku eti.
Hakuona.
Meza kuu.
Hatuya kuona mzuri, hatuya kuona mzuri.
Meza kuu haijakuona, meza kuu high table.
Pia tukia
Hatuya kuona mama.
Kuja simama karibu ya Papa Tipson.
Janet.
Hujaniona?
Piga makofi mazuri anapokuja. Makofi mazuri, makofi mazuri. Anapendeza hajapendeza? Anapendeza, hajapendeza?
Bizu ya sherehe.
Ah, couple de kuloba mama papa et mama.
Giza amesimama naye akukaa yeye peke.
Unasikia, unajua wanakufahamu, wanakufahamu sasa.
Ndio. Yeah.
Nafanana aje basi?
Yeah, okay. Leo naye alisema naye hakukia peke yake, naye alikuwa na mkubwa yake
Oui oui.
Na dada yangu ashakimbia.
anakimbia.
Subiria anakuja.
Tutamsubiria tu atakuya, lakini bwana yake yuko hapa.
Ashaenda.
Ningesema muone familia kwa kama na si hapa.
Shemeji yangu.
Yuko pale ningesema kidogo
Ya, tuko na shemeji pia pale.
vile vile familia iko na komala haiko naye kukia naye peke yake, naye na mkubwa yake.
Wow.
Naye ningesema kidogo tumuone.
Shemeji yangu mkubwa na mke wake.
Na mke yake naye asimame pale kwenye iko.
Ah, ndio huyu eh.
Mwenye alikuwa anakosa njoo huyu hapa. Janete njoo huyu hapa. Fika mkubwa wake na bibi yangu, mama mkwe. Yuko hapa.
Mimi najiongezea Mama Bone.
Ndio yule pale.
Tu salimia watu.
Mama Boni.
Merci.
Yeah.
Nawaza njoo familia ienea vile sasa.
Muda unaenda.
Unaweza endelea papa.
Okay, tumeshukuru sana kwa ndugu Tipson. Naomba tupige makofi kwa ndugu Tipson. Ya, kwa hivyo tunafurahi sana na kwanza tuseme kwa ndugu zetu ambao umetoka USA, karibuni sana Canada. Tunafurahi sana kuwapokea na tunafurahia pia ndugu yetu Tipson kuweza kutuunganisha. Angekuwa labda sio mtu wa kutujali ama sio mtu wa watu, mngekuja, mngeenda na hamngejua labda kama kuna community kubwa hapa ya watu kutoka Afrika. Karibu sana, karibu, karibu, karibu.
Karibu baba.
Neno yako tunaisubiri sana.
Kimya kimya kidogo.
Piga pause.
Hakuna kimya, ni furaha.
Focus kwake.
Oh. Kongo oye!
Ningepiga pause inafanya
Kongo oye!
Oye!
Ah, wow. Canada, eh? Canada ni wapi?
Tia kinusu tu.
Ama ni Kongo tu ama ni Ah.
Canada.
Niko tunaangalia, si watu tunaongea Kiswahili nasema Niko Kongo, niko Kinshasa, niko wapi, Bukavu, wapi.
Hey, hapo. Naam.
Mimi nashukuru sana kabisa. Yeye ni boyfriend yangu, pia ni rafiki yangu.
Wow.
Yeah, kwa mariage yangu yeye alikuwa piga manduli, muziki. Mimi nafurahi kabisa nisa alipokea hapa na tupokea sie bora. Na sasa hivi sasa ni jamaa.
Ndio. Ndio.
Ni jamaa, tutarudia ndio ni kweli. Hatutakuwa hatukuwe kusema sisi tutaishi hapa. Na nyie lakini tunalomba okay, siku nyingine karibu kwetu na sisi etajini mkue tutembelee.
Asante Shakira.
Asante sana. Tunakuja.
Jamaa iko mingi sana na tunafurahi tena kubaona, tuchangie, tukuwe na furaha pamoja, lakini pia sababu mila za kwetu
Sasa hivi hakuna mipaka mikubwa tena.
Melo.
tunakuya hapa, tuko Bakongomani, tusahau tulitokea wapi. Na sai nashukuru tu sana kabisa kwa mapokezi yote ile tu nilikuwa nayo, kusema asante tena sana.
Asante sana.
Asante.
L'union fait la force.
Merci.
Asante sana.
Papa leo utaongea kidogo juu tunataka.
Oh, nami oh.
Sio tuambie kitu.
Oui, karibu.
Jambo kwanza tena sana.
Jambo tena.
Kwanza tunashukuru sana Mungu tunakutana tena shi wote hapa.
Ndio.
Vraiment ni neema. Et surtout que tunafurahi kukutana familia ingine mpya yenye hatukuwa nategemea. Kweli mnatusurprendre. Sitadanganya, ni kwangu mkitana mimi sikuwa najua vitu hivi. Sio, lakini kulingana na upendo wenu wenyewe mnaonesha, vraiment tunashukuru sana na mapokezi yenu. Ni mapokezi vraiment mazuri sana na Mungu aendelee kuwabariki, muendelee na upendo. Karibia kwetu USA, saa yote kabisa mlango uko wazi.
Amen. Mimi nitakuwa wa kwanza kupokelewa. Mimi ndio nitafika wa kwanza mimi. Mnaona sura yangu? Mimi ndio nitafika wa kwanza. Visa? Nishakuwa Canada, mambo ya visa siko tena Afrika. Ndio, Kwa hivyo nadhani tumemaliza hicho kipindi. Hicho kipindi kimeisha cha kujitambulisha. Muda unasonga, kuna chakula ambacho kiko hapa mbele yetu. Kabla hatujakifunua, labda kwa sababu pia pamoja na kuwa tumekutana watu tofauti tofauti, lakini sisi ni Wakristo na katikati yetu hapa tuna mchungaji wetu ambaye ni Pastor Maarifa. Kwa hivyo tutamwalika kama ana neno la kuzungumza japo kwa udogo, lakini pia aweze kuombea chakula. Karibu sana mchungaji. Piga makofi mazuri kwa mchungaji anaposimama.
Nitasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au nimalizie salamu aleikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Inatosha hiyo.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe kwa ujumla.
Amen.
Tunashukuru kwa nafasi hii. Mbele ya yote tunajitambulisha kama vile familia ya kiroho ya ndugu Tipson pamoja na mke wake. Kipindi ambapo alipofika Canada ni kanisani tumempokea na mpaka leo familia inazidi kuongezeka. Aziza amefika pia tumempokea kanisani. Kwa hiyo ni familia. Ndio kwa maana yawezekana wengine hawakusimamishwa pamoja na familia ya kimwili, lakini ni familia yake ya kiroho, wako wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine hawakufika leo kwa maana waliziuliwa, lakini mara nyingi tunakujaka kama tuko na nafasi. Ulaya tunapaishi, maisha hapa ni mazito sana. Mtu anaweza kuonekana asubuhi asionekane jioni, anaweza kuonekana jioni asionekane asubuhi, lakini ni familia kabisa ambayo tunaipenda sana. Amen.
Amen.
Nitasimama na andiko ambayo nitachukua dakika moja kwa hiyo andiko. Wanafunzi wa Kristo wanamwendea Kristo, wanamwambia Bwana, tunajua amri zote za duniani, kinachobaki ni nini? Kristo anawaambia kwamba pamoja na kwamba mnazijua zile amri, kuna moja ambayo inafunga yote, ni tete, ambayo ni upendo.
Amen.
Nyinyi ndani yenu mnapaswa kuwa na upendo, kwa maana upendo huvumilia. Paulo akasema vile, upendo haihesabii mabaya. Upendo pia inakwaga inafurahi pamoja kwa umoja. Amen.
Ouais.
Daudi naye akasema, tazama ilivyo vema ya kupendeza ndugu na familia kukaa pamoja.
Hapa nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo watu wanapokaa pamoja, watu wanajuana kwa urefu. Angalia ndugu Gisa amesema sasa hivi kwamba kesho mnipokee Marekani. Angalia na sisi wengine leo tunawaona. Nafikiri tukikutanana kwenye store, tukikutanana sehemu fulani, tutajua hii ni familia yetu. Kwa nini? Kwa maana tunaunganishwa na kamba moja iliyo ya upendo.
Amen.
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 Ombi langu ni kusema kwamba Kristo azidi kutudumisha kwa hii singa moja. Hata kesho, kesho kutwa tutakaposikia sehemu nyingine kuna jambo, Tipson tutamwalika na tunaamini wengine wote hapa watafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mbona nikaa pale kuko karibu yako pombe? Nikasema Yesu aliniita kwa ajili ya kuikaa na watu wote. Amen.
Amen.
Kwa sababu mimi pombe haitanizuia upendo wangu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana najua kwa gisa atakavyoniona mimi sikunywi, atasema ngoja na mimi nipunguze kidogo. Na kesho, kesho kuta nikimwalika kanisani ni lazima akuje, kwa sababu atasema mchungaji tulikaa naye kwenye meza moja. Upendo haihesabii yale yote. Upendo inaangalia huyu ni nani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea chakula na baada ya kuombea chakula nafikiri mtaruhusiwa kwa ajili ya kukula. Na Bwana awabariki sana. Amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu. Kwanza tunashukuru kwa jioni njema, siku ambayo mwenyewe umeiandaa tangu kuumbwa kwa msingi wa dunia. Imekupendeza leo hii tuwe katika udongo wa kwa ndugu Tipson. Lakini pia Bwana imekupendeza tena tukutane na familia ambayo kwa miaka mingi tayari watu wamekuwa wameachana. Hakika wana ulimwengu wanasema milima haikutanani, lakini wanadamu tunakutanana. Pindi walipoingia Marekani, yawezekana tulijiuliza maswali, ni gisi gani tutakutana nao tena? Lakini Mungu ambaye unaijua kukutanisha wanadamu na kufariji mioyo, ona gisi leo tena tunakutana na wote tukiwa Canada. Sifa zikurudilie wewe Mungu. Na wengine wote walio katika sehemu mbalimbali katika familia hii, ninaomba baraka zako na neema zako Bwana zipate kuwa pamoja nao. Lakini naombea kundi yote hii ambayo imefika mahali hapa Mungu, walio na mahitaji ya nyumba kwa kukanyaga kwa hii parcele, ninafungua baraka za nyumba katika maisha yao. Walio na mahitaji ya watoto kwa kukanyaga kwa hii parcele, ninafungua mahitaji ya watoto. Walio na makesi mbalimbali katika ndoa zao, ninatangaza baraka na ushindi katika familia yao. Na bariki chakula hiki ambacho kimeandaliwa Mungu. Kila ambaye amenyoosha mkono wake kwa ajili ya kutuandalia riziki, umubariki. Na mahali ambapo pametoa riziki Mungu, mfuko uiongezee zaidi na zaidi. Chakula hiki kigange na kutibu magonjwa. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Makofi mazuri tafadhali. Basi wamama mtusaidie kugawa chakula. MC wenyu anahamahama kwa sababu anafanya kazi mbili.
Acha bakuru kwa wangu. Tuingia meza hiyo, meza kuu. Twende vitu tuanze tu tujisikie hivi tu kwenye meza. Ndio
Unasemaje bwana Feni, uko poa?
Ila niko fresh bana.
Hali ishakuwa safi sasa.
Ah, see, kama kawa see.
Toa neno, toa neno, toa neno.
Unakumbuka nini Tanzania?
Nimemisi mambo mengi lakini sema tu unyama ni mwingi sana huko.
Huku unyama ni mwingi.
Na vijana lazima wapambane.
Haujamisi labda kelele kelele za daa, huku watu kimya kimya sana.
Mwanangu, I say, nimemisi vitu vingi Tanzania lakini unyama ni mwingi zaidi hapa sana. Au maneno yangu hayaeleweki vizuri.
Hapa ndio unyama ni mwingi. Yanaeleweka.
Unyama ni mwingi sana hapa.
Umemisi vitu vingi Tanzania, lakini hapa
Unyama ni mwingi sana.
safi sana. Watanzania wanakwenda.
Sema endapo kutakuwepo na muda wa kujadili hichi kitu, nafikiria tutaonana ili tujadili hichi kitu kwa in deep kabisa.
Nitakutafuta. Nitakutafuta. Tuingie deep kabisa.
Tuonyeshe wajamaa kabisa kwamba unyama kabisa hapa, unyama huu.
Nikutafute lini?
Ududu uli mwingi. Maneno ni pia point, ududu uli mwingi.
Wanasemaje pale? Uduli mwingi. Hiyo lugha gani hicho?
Hicho Kiswahili cha Watanzania vicha kabisa ndani pale wanaelewa vizuri.
Ndani ndani hivyo vya mapanya road ama?
Haya.
Ah, wazee tu wa mtaa wanaelewa vizuri kabisa.
Wasee wa mtaa. Kiswahili cha mtaani hicho.
Ududu ni mwingi wanafahamu sana.
Ududu uli mwingi.
Unyama kabisa zaidi.
Safi sana. Nitakutafuta, nitakupatia appointment.
Wala hamna hofu.
Ataongea na Watanzania huyu hapa.
Ngwangu nipigie simu.
Huyu hapa ni anaitwa Idi Santos kutoka Burundi, Bujumbura. Wewe Mrundi?
Ha? Eh.
Amakuru.
Waalaikum salam.
Urakomeye.
Ego ni sawa, tumeze neza, turashima.
Umeze neza? Ibintu bifashe gute muri Canada?
Ni bon, turashima. Mu Canada ni sawa, ibintu byose ni bon.
Ni sawa? Ni bon.
We.
Ah, haujamisi Kamenge ni nini manyama choma?
No, mimi nimetokea Bwiza.
Manyama choma ya nguruwe pale Kamenge nikanitolee ngozi.
No, mimi ni Mrundi, nimetokea Bwiza.
Umetokea Bwiza, sawa, hujamisi michopo ya barabara ya pili pale, barabara ya ine, kusensi senki pale kwa Gau michopo.
Yeah. Na misi michopo barabara ya pili pale kwa Gau michopo. Oe.
Barabara ya pili.
Ya pili pale.
Huyu dada naye ni wa Burundi.
Kwa Kamenge.
Da princess, mambo vipi?
Oui. Poa.
Haujamisi zile mabaze za pale kuna ni pale kude pale Bwiza.
Namisi sana sana tena sana Kamenge.
Kamenge na Bunure.
Kamenge huyu. Na Bunure pale. Wewe unapenda Bunure sana. Huyu hapa naye ni wa Burundi. Hujamisi Bunure.
Ah, ninamisi sana. Namisi na Kabenzi pale kuonze. Ah, napenda sana.
Wapi? Buyenzi kuonze.
Hapana, kuonze Kamenge.
Kamenge kuonze. Mirango. Mirango ya kwanza ama ya pili?
Ndi Kamenge.
Kamenge unajua okay sawa. Kamenge Ruguru. Kamenge Ruguru.
Hapana, Kamenge ile ya mwanzo baba.
Kuna Mrundi mwingine hapa?
Nime
Ah, basi kama kuna Mrundi hapa tuko safi.
Toa salamu.
Ni aje bro?
Safi bro.
Uko poa eh?
Ya, namshukuru Mungu.
Umurundi wa hehe? Twende.
Hariya mu giti.
Kugiti chi Burundi.
Hariya nyene indani indani kabisa.
Ndani wapi kunaitwaje pale?
Ndani. Kule Kamenge kule.
Kamenge?
Yeah, kabisa.
Kamenge. Barabara ya ngapi?
Barabara ya pili.
Ya pili. Safi sana.
Barabara ya pili.
Subscribe, subscribe, Leza TV.
Hii ni Leza TV sahani ya jamii.
Leza TV, Leza TV.
Unaona watu wenye matabaka mbalimbali, wa Kongo, wa Burundi, wa
We.
Tupo hapo.
Tanzania. Yaani kila mtu yuko hapa. Yaani hapa kuna nyomi la watu, watu lundo lukuki. Unaona eh? Yaani tuko wengi sana. Sijapata Mkenya. Mkenya mambo vipi? Ni aje? Sasa manzejo. Uko fiti eh? Rada inakupelekaje hapa? Rada iko fiti. Ah, iko fresh barida yani. Safi sana. Wewe hapa wewe hujamisi Nairobi, una misi wapi Nairobi sana sana? Eh. Sauti yako haisikiki. Unajua kuna ngoma na music. Ile music nitazima utabaki wewe. Kwa hivyo nataka sauti. Una misi wapi Nairobi sana?
Nairobi mzima.
Nairobi mzima. Au misi Isili?
Hapana.
Ah. Nairobi nzima. Haya.
Nairobi mzima.
Wakenya wana misi Nairobi.
Nairobi si ndo tao.
Ndio tao eh? Ah, CBD yani. Ah. Jambo. Ah, ni salamu tu.
Nako temperature degré napasha kuwa nayo hawezi vitia. Oui, mzungu anavitia pour quelques heures, juste cérémonie tu bien, aenda mu club basi. Na mwingine atalala naye anatalamuka naye. Kisha nakuwa na macho sasa.
Yes baba. Uko poa baba? Nakuja kwako. Mzee wangu wa nguvu sana huyo hapa. Eh? Uko salama eh? Mambo inasemaje? Unanipenda sana eh? Na mimi nakupenda sana mzee wangu. Eh, one love. Mtu wa nguvu sana, mtu wa maana sana. Kwetu Tanzania tunasema hala, inamaanisha ni mtu wa nguvu sana. Eh, lakini kuna mjomba yangu pale. Kwa salama mjomba? Mambo iko fresh. Vitu vinapanda. Vitu vinapanda vizuri. Napenda mashauri yako sana. Nakuona mashauri ya nguvu sana.
Katengura Dollar, moninga ya Julien Chibanda, Grâce Kankenza.
Yaani ni maboksi juu ya maboksi. Ewa. So watu wangu wa nguvu, nikiwa hapa kwenye jiko la nyama. Tumeshafanya kazi kubwa sana kama umevyoona, nadhani umesikia mengi na sababu kubwa iliyofanya sisi wote tuko hapa leo.
Hapa nimechukua video tofauti tofauti, nyingi zikiwa na mafunzo tofauti. Kuna mambo tumediscuss, mambo ya msingi, mambo ya maendeleo, tumediscuss vitu vya wasanii, tumediscuss mambo mengi sana, lakini tumekula, tumefurahia maisha na nyama bado zinaendelea kuchomwa. Kwa hivyo kama video hii imekufurahisha kivyovyote vile, umeipenda, naomba kuona like yako, unaweza kulike. Lakini kama video hii pia imekupatia maswali kichwani, naomba uniandikie kupitia comment section. Niulize swali lolote kupitia comment section na mimi nitaweza kukujibu. Nimemalizia video hapa jikoni nikiwa na ndugu yangu kutoka maeneo ya Kigoma, Tanzania, Nyuki Dume, tukiwa tunachoma nyama.
Shehe, hakuna
So sisi tunaendelea kuchoma nyama. Stay tuned.
imeshawiva.
No, bado ndio nilikuwa na niko na bado.
Endelea kufuatilia vipindi vya Leza TV kwa habari nyingi zaidi.